Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Unapoota ndoto ya mamba au ya nyoka au ya kiumbe hatari ambacho kinataka kukuletea madhara, hususan mamba au chatu, ina maana Mungu anataka ujue maana hizi tano. Maana ni mambo ya kiroho na Mungu siku zote hawezi akaongea muda mwingine kwa sauti ya moja kwa moja. Muda mwingi sana anatumia picha, anatumia ishara. Anaweza kutumia mtu kuwakilisha jambo fulani, anaweza kutumia kitu kuwakilisha maana fulani, na ndivyo Mungu anavyoongea. Ndio maana unaweza ushangae kimwili kuna mabadiliko yanatokea, kama jicho linacheza au mguu uko hivi au iko hivi hivi hivi, au unaona picha fulani au unaona rangi fulani au unasikiliza sauti fulani. Jua hayo yote, iwe ni ndoto, yawe ni maono, iwe ni picha, iwe ni sauti, ni ishara, iwe ni neno la Mungu, nabii, sauti ya Roho Mtakatifu, neno lake, hayo yote yana maana ndani yake kwa kila ujumbe unaoupata kutoka kwa Mungu. Sasa leo nataka uone kama unaona picha ya mamba au ya chatu, jua mambo haya yaelewe. Cha kwanza ni watu wabaya ambao wapo karibu yako, lakini mbili ni watu waongo wako karibu yako. Tatu ni roho ya ukahaba inakuandama, a marine spirit. Lakini nne ni wachawi wa karibu yako. Lakini tano ni roho ya kupoteza, kumeza, kuharibu, kuchinja na kuharibu mafanikio yako. Unapoona hiyo roho, hakikisha unaomba. Unapopenda kuona kawaida kwenye ulimwengu wa kawaida au kwenye ulimwengu wa roho, si jambo unatakiwa ulichukulie kawaida. Ni hatua yako mahususi ya kuamua kusimama na Mungu ili kuweza kujua ni nini Mungu anamaanisha ili aweze kukusaidia. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.